Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, uhali gani mfuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Jina langu ni Shafii the Honest, lakini wengi kwa sasa wananiita Mr Updates. Kazi yangu kubwa bana ni kukuletea updates mbalimbali ambazo zina trend kutokea maeneo tofauti tofauti, na kwa sasa nimekuletea updates. Kwanza nimekuja kukujuza kuhusiana na ClamVevo tayari ameshaachia episode ya 36 kwenye series yake ambayo inaendelea kwa sasa, series ya Snake Boy msimu wa pili. Lakini kubwa zuri ambalo nimekuletea ni kuhusiana na ujio wa Bailam bana kwenye miendelezo ya series ya Snake Boy season 2. Bana, kabla hatujaendelea kupiga mastori, nichukue time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV, lakini pia mimi niwakumbushe wote ambao bado hamja subscribe, it means ni mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unaibonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaiclick ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Let's go na amini reaction ya Snake Boy episode ya 36 kwenye mtiririko wa series ya season 2. Bana, Bailam tangia Snake Boy season 1 inaanza hatukumuona kwenye series hata moja, lakini amini kuanzia episode ya kwanza hadi ya 35 Bailam hakuonekana. Kwenye comment za watu wengi walikuwa wanamuomba ClamVevo kuwa bana, tunamtaka Bailam tumuone kwa sababu tunafahamu kwa Bailam ana uwezo mkubwa sana. Amini amefanya series nyingi peke yake, lakini series ambazo amefanya na ClamVevo pia zile single, lakini hizi season amekuwa akifanya vizuri, so tumemuona pia kwenye amini Snake Boy episode ya 36. Lakini bana, kwa ambao mnafuatilia Snake Boy mtafahamu uwezo mkubwa wa Bailam, lakini pia kwa sababu wafuatiliaji wa Shafii TV wengi ni timu ClamVevo, nafikiri tutakuwa tunaongea lugha moja. Bana, Bailam ni mwigizaji mkali. Amini siku chache ambazo nilikuwa nimepata kumfahamu Bailam niligundua uwezo wake mkubwa, na tumeona pia kwenye Big Boss, tumemuona pia amini kwenye Best Friend pamoja na series nyingi amekuwa amini akifanya vizuri, na kwa sasa tunamuona kwenye miendelezo. So tutegemee hadi kufika final tutaendelea kumuona Bailam. Lakini Bailam bana amecheza kama mtu ambaye anaweza kuzifafanua ndoto. So mtu ukiota ndoto kwenye ile himaya ambayo yuko Mbwela kama chief, basi mtu yeyote akiota ndoto anakwenda kwa Bailam kumuuliza ndoto inahusiana na nini. Lakini tumeona pia amini dakika za mwishoni kwenye episode hii ya 36 ambayo yuko pia Bailam, amini Mbwela kuna ndoto ambazo aliziota na akamuuliza yule mshauri wake. Mshauri wake akamwambia bwana, twende kwa Bailam ambako yeye ndio mtu ambaye anaweza amini kutafsiri ndoto na kutambua, it means ana maono ya ndoto, kujua ndoto zinahusiana na nini. Na tumeona pia Mbwela akapanga safari kwenda kwa mchizi Bailam, na Bailam akaulizwa kuhusiana na ile ndoto, lakini kabla hajaulizwa inaonekana amini Mbwela na Bailam ni watu ambao hawaelewani. It means kuna conflict ambazo zilitokea kwa mujibu wa story. Hatujafahamu kuwa walizinguana kitu gani, so tutafahamu kwenye series ambazo zinafuata. Lakini pia Bailam baada ya kufafanua ndoto ya Mbwela, amini Mbwela akasema fresh, akaondoka. Lakini tuliona pia Bailam anakwenda kwa Tano. So inaonekana kuwa Bailam anashirikiana sana na Tano. Kwa hiyo hata kama Mbwela ataenda kwa ajili ya kupata updates za ndoto, basi hatampatia updates ambazo ziko sahihi, kwa sababu ni watu ambao wana conflict. So kuna misunderstanding baina ya Bailam pamoja na Amini Mbwela, na hata ndoto ambazo atakuwa anazifafanua Bailam kwa Mbwela, basi atakuwa anamfafanulia tofauti na vile ambavyo uhalisia upo. Lakini imeonekana ni timu ambayo tayari umeshaungana Tano pamoja na Mbwela kwa ajili ya Tano amini Bailam pamoja na Tano. So watakuwa wanamchangia Mbwela na kuhakikisha madaraka yanaenda kwao. So inaonekana pia watu wengi hawapendi uongozi wa Mbwela. Kwa hiyo kuna timu kubwa ambayo Mbwela next episode atakwenda kupambana nao watu. Bana, lakini pia watu wengi wamefurahishwa sana na ClamVevo kumleta Bailam kwenye miendelezo ya episode ya Snake Boy. Nimeona pia kwenye comment kuwa bana tuliokuja hapa kwa ajili ya Bailam tujuane. Watu wengi walikuwa wanasema bana tulikuwa tunamsubiria kwa hamu sana Bailam, tujuane hapa chini kwenye comment. Kwa hiyo watu wengi wame appreciate na wamempa maua yake mengi ClamVevo kwa ajili tu amemleta Bailam kwenye series kwa sababu wanatambua uwezo wake. Lakini mimi pia nimeenjoy wakati nimeona cover kwenye Instagram page ya Bailam pamoja na ClamVevo, nikaona kuna mchizi Bailam, nikaenjoy kwa sababu nilitegemea episode ya 36 kumuona Bailam akifanya fresh, na amefanya fresh japokuwa mwishoni amecheza kwenye dakika kadhaa, lakini tutamuona zaidi kwenye miendelezo. It means kuanzia 37 pamoja na huko mbele, it means final, kama hatauawa na Bwana Mbwela ambaye kwa sasa ana nguvu za ClamVevo. Kwa ambao hamjaicheki Snake Boy episode ya 36, kwa ambao pia mlikuwa hamfahamu kuwa tayari ClamVevo ameshadropisha, basi tutakuwekea link kwenye description, amini itakupeleka moja kwa moja kwenye akaunti ya ClamVevo ili uweze kuicheki. Lakini kama una chochote ambacho ungependa kumshauri Aiza Bailam au ClamVevo, tuandikie maoni yako kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kabla sijakuaga, nikukumbushe kwa mara nyingine tena, kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza na itatokea alama ya kengele. Hakikisha pia unaikliki ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini audio review pamoja na video reaction za ngoma ambazo zinadropishwa hapa hapa home Bongo 255 Nigeria pamoja na East Africa kiujumla utazipata hapa hapa kupitia Shafii TV. Hakikisha tu umesubscribe na kuturn on notification. Lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Threads pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii Da Honest, lakini pia Shafii TV Online. Bana, mimi nasema out muda huu. Till next time, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel ya Shafii TV Online. Bye bye.